Thank you, Francis Ontomwa, for that. Now, glass is one of the few materials that do not decompose naturally. It is frequently discarded, contributing to environmental pollution and posing a risk of serious injuries to people.
But Peter Kinyua, an innovator from Nakuru, has shifted his focus to environmental conservation by recycling it. KTN's Ken Gashuhi has more on this story.
Sites of broken glass carelessly dumped in the open are common. Many understand the hazards glass materials pose to public safety, but unknown to a huge population, glass like plastic is equally an environmental danger. It can stay in the ecosystem for centuries. Less than 30% of global glass waste is recycled, making it a growing menace. But here in Nakuru, Peter Kinyua is setting the pace.
Wakati nilifanya utafiti wangu na kugundua chupa haijakuwa ikiweza kukua recycled venye inavyofaa, nilifikiria namna ya kucome up na idea ya kuneutralize hatari yake kwanza.
Through research, Kinyua discovered how crushed glass, which resembles river or quarry sand, could be repurposed into valuable products.
Chupa haiozi, na chupa ikitupwa ikiwa chupa itabaki kuwa chupa. Na nilitaka kujua kwamba ikiwa chupa haiozi inaweza kutupatia bidhaa ambao pia inaweza kudumu. Mimi nimekuja kupatia hiyo kisehemu ambao kinavunjika ama tunakiita waste, maisha mengine mapya.
Kinyua sources broken glass from dam sites, construction sites and glaziers. Single-use liquor bottles from entertainment spots and hotels, most of which lack disposal avenues, are also a rich option. He then uses his custom-built machine to crush the glass into small particles.
Recycling inaanza kwa kucollect kwanza, collecting the glasses, alafu tuko na kitu inaitwa sorting. You have to sort them. Maybe saa zingine unahitaji a certain color, you sort them by colors, na tukishazi crush ndio tunapata ile kitu inaita glass scarlet sand. Inakuwa ni mchanga na different levels, and we are able now to work on different products.
From the glass dust, Kinyua has successfully developed household items and other construction materials. He mixes the ground glass with cement of different colors and other bonding agents, achieving impressive results.
Glass waste iko na uwezo mkubwa sana wa kutengeneza building material. Ikiwa moja yapo ni cabros na pia building blocks, interlocking building blocks, na pia marbles, ventilations.
One example is a table whose appearance is influenced by the color of the glass and the binding agent used. For the construction materials, Kinyua's products have passed government lab tests, meeting the requirements on tensile strength, compression and durability.
Tunaweza tukajenga nyumba kutumia glass waste kuanzia msingi kumalizia na kufanya pia finishing na glass waste bila ku bring other material from outside kama mchanga ama concrete. Mawe zetu zimeweza kupimwa. Ukiangalia hapa tuko na kipimo cha standard ya material, na ukiona kuna kitu inaitwa average strength ya hiyo mawe ni 80.3.
He says the ground glass can substitute sand and reduce construction costs, and also eliminates the likelihood of cracks in the walls.
Kawaida hii mchanga tunatumia simiti moja wheelbarrow tatu. Sasa hii ni tofauti, ni wheelbarrow 6 against 1 cement. Alafu ukiweka maji, mchanga ya kawaida huwa inajifinya. Kama uliweka wheelbarrow tatu, ukiweza kutoa hapo utatoa ikiwa mingi sana wheelbarrow 2.5. Hii ukiweka 6 utatoa zikiwa 6. Hii ikipata maji hii ya chini ambayo iko chini haiwezi kadhuru nyingine, maana yake haivuruti maji na pia haina uwezo wa kuvuruta baridi kama mawe ya kawaida.
Beyond reducing glass waste from the environment, Kinyua's innovation is also addressing social issues such as illicit liquor.
Watu wenye wanapaki pombe haramu ni sababu kuna chupa ya kutumia, inaokotwa, inaoshwa, inatumika. Mimi nikipata na hiyo chupa naibadilisha inakuwa nyumba. Kuna pia mazingira venye inaendelea kuongezeka kwa milima ni sababu hakuna namna ya kurecycle. Mimi nina reduce hiyo glasses kutoka kwa mazingira, na pia hii idea inaenda kusaidia ku create job opportunity. Kutakuwa na wafanyikazi wa recycling na pia kutakuwa na wafanyikazi ambao watakuwa pia wanajenga manyumba kupitia glasses.
His efforts were recently recognized by the state. Awards from the Presidential Innovation Challenge and the Nakuru County Climate Change Management Awards are a testament of his achievement.
Ningeomba pia ikiwa uko pale uko na uwezo wa kuweza kutufadhili, shikana na sisi tusaidie, sababu tuko sasa na sehemu ya kudeal na glass waste ambao ni ile sehemu ambayo inajulikana kama dumping site.
Nia yetu ni kwamba ile dumping site iache kuwa dumping site, ikuwe recycling center.
His is a case of using broken glass to create shining products that also create a glimmer of hope in a locally driven recycling mechanisms to achieve a clean and safe environment. Ken Gachuhi, KTN News.
Well, Gachuhi, thanks for that report, which leads us to the Bold newspaper, what you'll be waking up to tomorrow on the